Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Bwana apewe sifa. Basi ndugu zangu waumini pamoja na wageni wote mliokuja katika ibada hii, juma lililopita tulichagua mpelekwa ambaye atakwenda kupeleka huduma ya Bwana huku na kule, kuhubiri Injili katika pande kuu nne za dunia. Sema amina. Basi wagombea waliojitokeza walikuwa ni wagombea watatu na kura zilizopigwa zilikuwa ni kura 600. Sema amen. Mgombea wa kwanza alikuwa ni Kulwa Bundege, yeye huyo alipata kura 50. Sema amina. Na mgombea namba pili alikuwa ni Upendo, yeye huyo alipata kura 150. Sema amen. Mgombea namba tatu alikuwa ni Lameki, yeye huyo alipata kura 400. Sema amina. Amen. Basi Bwana amemkusudia Lameki kuwa ndiye atakayekwenda kuhubiri Injili pande mbalimbali za dunia. Sema amina. Amen.
Nimeona umependekeza lakini moyo wangu hujapenda.
Watumishi wa Bwana, naombeni tusikilizane.
Atapitaje?
Wakati Mungu anamchagua Daudi walikuwepo wengi wenye sifa, lakini Mungu alimuona Daudi kuwa anafaa kuliongoza kabila la wana wa Israeli. Sema amina.
Haiwezekani mchungaji. Au umekula rushwa?
Hapana, watumishi wa Bwana.
Kwa nini?
Siku zote Mungu anapofanya kitu, anafanya kitu kwa malengo na kwa kusudi yake. Sema amen.
Haiwezekani.
Watumishi wa Bwana, naomba tuelewane. Wakati tunachagua Bwana Lameki, ni Mungu mwenyewe alisimama ili Lameki aweze kupita. Kwani wapo wengi wenye sifa, lakini Mungu amemwona Lameki kuwa anaweza kwenda kuhubiri Injili ili watumishi wa Bwana na kondoo wa Bwana wakapata kuokolewa. Sema amina.
Kwani nyewe mnakubali?
Watumishi wa Bwana, naombeni tusikilizane. Siku zote Mungu anafanya kitu kwa kusudi maalum. Na ili kusudi la Mungu litimie, ni lazima Bwana Lameki aende kuhubiri Injili huko, kwani ndiye Mungu aliyemkusudia.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Inashangaza sana. Kanisani ilikuwa ni sehemu ya kuponea, lakini sasa hivi na wachungaji waongo. Hii ni ajabu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Inanisikitisha na inaniuma sana. Kwa nini Lameki apite amzidi Upendo? Inasikitisha na inaniuma sana. Twende wapi tupone?
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sikilizeni watumishi wa Mungu. Madhabahuni sio sehemu ya kupigana. Tuwaogope wachungaji, hao ni watumishi wa Mungu. Tukubali matokeo, kwani Mungu ndiye aliwakusudia hawa waweze kupita.
Mwangu Bwana wangu, mimi nitajibu nini?
Ewe Mungu wangu, mimi nitatoa hesabu gani kwa hii talanta ulonipa nitunze? Umenipa kondoo Baba, wamenikimbia.
Niliposhauriwa mimi niliona ninaweza, nilipoambiwa sikutaka kuelewa. Utajibu nini mbele zake Bwana? Oh, oh.
Ewe Mungu wangu, mimi nitatoa hesabu gani kwa hii talanta ulonipa nitunze? Umenipa kondoo Baba, wamenikimbia.
Niliposhauriwa mimi niliona ninaweza, nilipoambiwa sikutaka kuelewa. Utajibu nini mbele zake Bwana? Oh.
Siku hizi kanisani Bwana ni sawa na kumbi za mapigano. Watu wanatangaza amani huku wana visu mfukoni mwao. Angalia kondoo wametawanyika Bwana,
Wametawanyika,
wametawanyika.
wengine wanalia, pia watumishi hawana amani kwa habari ya Daudi. Tujifunze mfano mzuri, alipewa ufalme na Mungu. Kondoo wametawanyika, wengine wanalia, pia watumishi hawana amani kwa habari ya Daudi. Tujifunze mfano mzuri, alipewa ufalme na Mungu. At the time when David was reigning, he didn't ever try to rise his hand over Saul. He respected God, for Saul was a servant of God.